Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wetu hapa K24/7 News. Jina langu ni Hassan Lewa ama Bluesmail. Kwa hivyo huu ni mfungo, ni wakati wa Ramadhan. Watu wengi wanajiuliza Ramadhan ni nini, na wengine labda wamesikia tu Ramadhan. Kwa hivyo leo ili kutusaidia kujua mengi kuhusu Ramadhan, leo tumetembea msikitini hapa katika chuo kikuu cha Kenyatta, na leo tuko na Congress person ambaye pia ni chairperson ambaye ni outgoing chairperson wa Muslim Association of Kenyatta University. Kwanza kabisa karibu sasa bwana Congress person.
Okay, sawa, asante sana. Mimi kwa majina ni Muhsin Mohamed, mimi ndo Muslim Congress person Kenyatta University. Naam.
Aha. Sasa wewe ndio Congress person na umesaidia, umeonekana sana kwa matendo, lakini wengi hawakujui. Umewezaje kujificha hivi lakini matendo yako yanajulikana?
Wajua siku zote fanya let the actions speak. Ushaona? So lazima uonekane, unaweza kuwa unaonekana kweli lakini hakuna kitu unafanya, lakini heri ufanye chini ya maji, lakini matendo yako yajulikane. Ndio.
Naam, sasa Ramadhani imefika, naona mmejipanga vizuri, mmejipanga vyema. Jambo la kwanza kabisa watu wanashangaa, kuna wale ambao si wa wenye dini kutoka dini ya Kiislamu wanauliza Ramadhani ni nini na ina maana gani?
Naam.
Hebu tusaidie ku
Ramadhani mwanzo ni mwezi katika ile kalenda ya Waislamu. Ni mwezi kati ya miezi 12 iliyoko hapo. Na Ramadhani nafikiri ni mwezi wa kufanya ibada. Ni mwezi huu ambapo ibada Waislamu wanakithirisha ibada sana. Katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umegawanyika katika makumi matatu ambayo ni 30 days. Kuna kumi la kwanza ambalo ni kumi la rahma ama kumi la rehma ya Mwenyezi Mungu. Kumi la pili ni kumi la maghfira ama ni kumi la kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Na kumi la tatu ni kumi la kuachwa huru na moto wa Jahannam, tunavyoamini katika dini ya Uislamu. Ndio. Kwa hiyo ikifika mwezi huu Waislamu wote nafikiri dunia nzima huja pamoja wakazidisha yale mapenzi kati ya ndugu na kusaidiana katika sana sana katika iftar. Iftar ni ile chakula cha jioni, ndio.
Iftar. Na chakula cha asubuhi chaitwaje? Daku.
Ni daku ama suhur.
Oh, no. Kwa hivyo mmejipangaje pangaje hapa katika chuo cha Kenyatta? Naona wengine wa Nairobi, University of Nairobi pia wamejipanga, lakini tueleze hapa katika chuo cha Kenyatta mmejipangaje pangaje?
Sisi kama MAKU ama Muslim Association of Kenyatta University tumejipanga Waislamu wote, kuna amount yenye tuna contribute. Wakishatoa pesa, wakishamaliza, kwa sababu tulianza kuhamasisha tangu mwezi wa pili mwanzo mwanzo tukahamasisha, na saizi nashukuru alhamdulillah pesa zimeweza, Waislamu wameweza kuchanga wakatoa pesa kiasi ambazo huwa tunakwenda Eastleigh tunanunua vitu, unga, mchele, mafuta, ushaona. Na ikifika saa hizo tuko na kama kuanzia saa 9 huwa kuna mpishi ambaye anakuja anatupikia.
Naam.
Alafu kuna zile snacks ama vile vitafunio ambapo wasichana wetu pale na baadhi ya vijana wanashirikiana kuweza kupika. Kama saa hizi nafikiri mnavyoona wanapika mahamri pale. Yeah.
Oh, naam, labda kamera person wangu anaweza niko mbali alafu arudi hapa dakika moja. Naam, na niulize katika hii association yenu ya MAKU mko watu wangapi na ni watu wangapi ambao wanajitolea katika zile activity?
Katika association sisi mwanzo association huwa ina 20 officials plus 1 ambaye ni mimi Congress, kwa sababu mimi ni kubwa kusa, lakini hao ndo watu wangu.
Oh,
Na mtu siku zote familia yako ndo kila kitu.
kabisa.
MAKU haiwi MAKU bila mimi. Ushaona, na mimi si wa KUSA bila MAKU.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu vile ambavyo vinashikana. Ushaona? Sasa tuko na 20 officials na wale Muslims wengine ni wengi sana, over 500. Though wanaokuja kufuturu sio wengi, kwa sababu wengi wanaishi nje, wanaishi Eastleigh, wanaishi Tao, wanaishi hizo sehemu za nje, lakini wenye ambao wako within ni wengi. Tunafuturisha watu kama 160 hivi.
160.
Ndio.
Na mnafanya kazi nzuri sana kabisa, tumeiona. Na sasa ili kwa sababu unajua uko busy hapa, lazima ufanye mawili matatu. Niulize sasa, kuna hii interdomination, interfaith hiyo service ambayo inafanyika pale siku ya Jumapili wiki hii na imeorganiziwa na Rais Teddy wa hapa Kenyatta University. Na labda utueleze kwa kina sasa yani lengo la hii ibada ya kila dini ni lipi?
Nafikiri sote hapa katika chuo kila mtu ana belong katika dini moja au nyingine. Kuna dini tofauti, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna katika Ukristo pia kuna, unajua wamegawanyika gawanyika makundi.
Naam.
Kwa hiyo Uzuri ama umuhimu wa hii service, nafikiri katika nchi yetu ya Kenya kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, kuna masaibu, kuna maafa ambayo yanatokea, vifo vimezidi saizi, rabsha zimezidi kila mahali, ushaona. Kwa hiyo nafikiri watu wakishakuja pamoja, wakishirikiana, wakijielekeza mbele ya Mwenyezi Mungu na kuomba kwa pamoja, nafikiri itakuwa jambo la busara. Mwenyezi Mungu ataweza kusikia kilio chetu sisi kama waja wake, kwa sababu sisi kama Waislamu, sisi kama waja wake, kwa sababu sote tunamwelekea Mwenyezi Mungu mmoja, ndio. Kwa hiyo nafikiri hiyo interfaith service na ambayo ina advertisiwa kila mahali, hata main gate nafikiri kuna hiyo poster, hata hapa sisi kuna poster zetu pale.
Naam.
Kwa hiyo mimi ningependa kutoa wito kwa wenzangu ama kwa wanafunzi wote wa KU kuja pamoja siku ya Jumapili, mjitokeze, hata kama uendi kanisani, uendi msikitini, lakini hiyo siku jamani, njooni. Na sisi kama saizi kama Waislamu ambao tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafikiri maombi yatakuwa mara mbili mara tatu yake. Kwa hiyo mimi natoa wito tu kwa wanafunzi wajitokeze kwa wingi ili kuhudhuria hafla hiyo.
Naam. Naam, shukran sana Bwana Congress Person kwa kutupa muda. Labda maneno yako ya mwisho kwa Waislamu na wanafunzi wote.
Kwanza mimi vile saizi ni msimu wa mitihani. Kwanza ningependa kuwatakia wanafunzi wote wa chuo kikuu cha Kenyatta kila laheri katika mitihani yao, na vile vile wanafunzi wote Waislamu, Ramadhan Karim kwa sababu makbul katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan.
Naam.
Ndio.
Naam, asante sana. Mpaka wakati mwingine majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Shukran.